Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Zuchu ni msanii wa juzi juzi tu kuingia pale WCB na sasa hivi ameweza kuwa superstar, japokuwa na siku chache sana tangu aingie pale katika lebo ya Wasafi, lakini mpaka kufikia leo hii Zuchu anajulikana ama anafahamika kama superstar wa muziki nchini Tanzania. Najua itakushangaza kidogo kwa nini tunasema Zuchu amekuwa superstar baada ya kukaa kwenye game takriban mwezi mmoja sasa hivi, lakini amekuwa yuko trending na nini, yani akiachia ngoma yake YouTube basi imekuwa ikienda sana. Siku za hivi karibuni Zuchu alitajwa kama mwanamuziki chipukizi wa kike pia anayefanya vizuri zaidi hapa Afrika, na kitu ambacho kilikuwa ni cha kushangaza kidogo kwa sababu alikuwa na wiki moja tu kwenye game na akafanikiwa kutajwa kwenye level hiyo hapo, tofauti na wasichana wengine ambao walianza game tangu zamani hawajawahi kutajwa katika categories zozote ambazo zinatambulika hapa Afrika. Kwa mfano tukimwangazia mwanadada Amber Lulu ambaye naye pia anafanya muziki, hajawahi kutajwa wala kuwekwa katika category yoyote ile. Lakini pia yupo Gigy Money ambaye hatambuliki hata hapa Afrika, hatambuliki hata kidogo. Lakini wapo wasanii wengine wengi sana ambao wamekuwa wako kwenye game kwa muda mrefu na hawatambuliki, na wengine pia wanajitahidi sana kuimba lakini game kama inawakataa hivi. Mfano mzuri ni Lulu Diva, naye pia game imekuwa kama haimtaki hivi, labda kama angestiki katika masuala ya kuigiza angependeza zaidi, lakini huku kwenye muziki anakuwa kama anapoteza time tu. Hasa mwanadada Zuchu ameingia na sasa hivi ana takriban mwezi mmoja, lakini tayari ngoma yake imeshakuwa streamed huko katika platform ya audio huko, na watu milioni 1 tayari wameshatazama nyimbo yake mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza. Kwa hiyo hii unaweza ukaona ni nguvu kiasi gani wanayo WCB katika kumpushi mtu ama kama wakiamua kufanya. Kwa hivyo kumekuwa na wanadada wengine ambao wamekuwa wakifanya poa sana katika game hii ya music na wamekuwa wakitambulika pia kimataifa. Na hapa naweza kumzungumzia mwanadada Vanessa Mdee. Nafikiri ni huyu tu, ila JD naye hatuwezi kuacha kumtaja kwa sababu kidogo naye pia amejaribu kuvuka mipaka ya nchi yetu hii. Kwa hiyo hao ndio wanadada ambao wamekuwa wakifanya poa sana katika anga za kimataifa, lakini sasa naona kabisa nyota ya mwanadada Zuchu inavyokuja kuendeleza ama inavyokuja kufanya poa sana katika anga za kimataifa, kwa sababu so soon balaa linakuja, kwa sababu akishaanza tu kupokea matuzo Afrima huko, kuna nini tena hapo? Kumekuwa na hofu kidogo juu ya mashabiki wa mwanadada Nandy. Wanahisi kwamba huenda mwanadada Zuchu amekuja kumpindua Nandy katika game hii ya Bongo Flava, kwa sababu mwanadada Nandy ndio ameonekana kwamba ni mwanamuziki bora wa kike mwenye sauti nzuri ya kuvutia na ndio mwanamuziki mkubwa wa kike kwa sasa hivi anafanya vizuri zaidi kwa upande wa watoto wa kike, kwa sababu kumekuwa na upungufu wa watoto wa kike wanaoimba vizuri. Wapo wanaoimba imba tu, lakini katika wale wasanii wa kike wanaoimba vizuri basi imekuwa hakuna ama ndo hivyo tena, wako wachache sana kama Nandy na Ruby, lakini pia wapo wengine ambao wanafanya poa sana kama kina Rosa Ree, lakini wamekuwa hawana ile platform kubwa kama ambayo wako nayo Nandy, ambapo mpaka nchi za jirani East Africa wanamfahamu Nandy na amekuwa akifanya kazi mbalimbali tofauti tofauti na wao. Sasa mashabiki wanaona kwamba huenda Zuchu akawa amekuja kumpindua mwanadada Nandy, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna mpishano mkubwa sana baina ya watu ambao wamekuwa wakiangalia video za Nandy, lakini pia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiangalia hizi video za Zuchu. Wameonekana kwamba watu wa Nandy wanapungua na watu wa Zuchu wanazidi kuongezeka, kwa hiyo kunakuwa na gap hapo katikati. Kwa hiyo imeonekana kama inatia hofu fulani hivi. Lakini kwa upande wa Nandy mwenyewe, yeye anasema kwamba Zuchu ni kama mdogo wake, Zuchu ni kama rafiki yake. Ameanza kufanya muziki Zuchu na akawa anamshirikisha Nandy katika baadhi ya vitu, kwa hivyo wanafahamiana before na hakuna beef la aina yoyote ile ambalo lipo mpaka sasa hivi, labda kama mashabiki watataka kulitengeneza hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi Zuchu na Nandy wako vizuri kabisa. Tukiachilia mbali tu kwamba Zuchu yuko chini ya lebo ya WCB, lakini Nandy pia alishawahi kufanya kazi na WCB, lakini hakufika mbali, akaachana nao, na anasema kwamba hajuti kuondoka WCB, japokuwa alikuwa hana mkataba, lakini alikuwa anafanya kazi pale na mwisho wa siku akaamua kutemana nao. Kwa hivyo mwanadada Zuchu sasa hivi ndio anasimamiwa pale mazima. Kwa hiyo ngoja tuone upepo wa Zuchu nao utaendaje huko katika game ya Bongo Flava.
Nandy aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akimtakia kila la heri mwanadada Zuchu baada ya kusainiwa pale WCB. Kwa hivyo alimtakia kila la heri. Hapa sasa unaweza ukaona ni jinsi gani hawa watu wako karibu na hawana bifu la aina yoyote. Labda kama waja sasa wanataka kutengeneza drama hapa, ndio inaweza ikawa kazi kwao, lakini kwa upande wa mwanadada Nandy na Zuchu hawana shida kabisa. Na of course kadada Zuchu kale kanaonekana kako poa sana, kako pisi sana, kana heshima na adabu. Kwa labda huenda ni kwa sababu sasa hivi bado hajawa superstar mkubwa mwenye pesa zake. Ngoja tuone atakapopata pesa na kuwa superstar mkubwa atakuja kuishi katika njia ipi hasa, kwa sababu sasa hivi Nandy tumeshamuona tabia yake na njia zake, kwa sababu ana pesa zake, ana biashara zake, kama hivyo tunajua anauza vitenge, anauza nyama, lakini amekuwa ni mwanadada bado respectable, mcha Mungu, anakwenda kanisani, kitu ambacho anasema hata Ruge alimpendea hiko. Mwanadada ana fear God, anamwamini Mungu na pia anamuogopa Mungu. Lakini kwa upande wa Zuchu pia inaonekana ni same thing, kwa sababu anaonekana na yeye amefunga Ramadhani sasa hivi, anavaa kwa heshima, hafanyi vitu vya ovyo. Kwa hivyo hebu tusubiri tuone maajabu ambayo yataendelea kutokea kwa mwanadada Zuchu, na tunaamini tu very soon na yeye pia ataanza kupeperusha bendera yetu kwa upande wa kina dada. Japokuwa sasa hivi inaonekana kama kina dada wamelala lala kidogo, lakini naamini kama ushindani kama huu wa Zuchu na Nandy pamoja na Ruby utatokea, basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini sasa hivi tumekuwa tumsikii mwanadada Ruby kwa kitambo kidogo, na hatujui tatizo hasa ni nini, lakini alianza kutosikika baada tu ya kutoka pale Clouds FM. Sasa huenda ikawa pia nyota yake ilikuwa inang'aa pale Clouds, kwa hivyo pale THT. Kwa hivyo alivyotoka tu kwa kuleta jeuri, basi ikawa kidogo kama ni bahati mbaya kwake, kwa sababu amejaribu kusimama yeye kama yeye, lakini ameshindwa, miguu yake imenyong'onyea na sasa hivi amekaa chini. Labda pengine anatakiwa atafute mtu atakayeweza kusimamia kazi zake vizuri kama ambavyo alikuwa akifanyiwa hapo awali, na akifanya hivyo huenda pia akafanya vizuri zaidi katika game na akarudi kama mwanzo, watu wakamjua, kwa sababu tunaamini kwamba Ruby ana mashabiki wengi. Ruby watu wengi sana wanampenda, wanasubiria kazi zake, lakini amekuwa hatoi ngoma wala hatoi video wala hatoi chochote, yuko kimya tu. Labda mahusiano yake pia yalivyoyumba na yenyewe pia amechangia katika kumnyanyasa na kumtesa kiasi hiki. As we know ni kwamba yeye ni baby mama na yuko single mother sasa hivi, kwamba ameachana na baby daddy wake ambaye alikuwa ni kijana fulani hivi handsome, lakini Ruby mwenyewe sasa anajua mwenyewe ni nini kilichomtoa pale. Sasa sisi wengine tuko tu pembeni, ni watazamaji na washangaaji, hatujui kitu cha aina yoyote ile. Lakini kitu cha kuzingatia bwana, katika mahusiano unatakiwa uangalie ni mtu gani ambaye ni sahihi wa kuwa naye, kwa sababu hata mwanadada Nandy sasa hivi yuko zake na Billnass na maisha yanaendelea, lakini pia mziki wake anaufanya kama kawaida. Kwa hivyo tusichukulie poa bana, kama unaona mtu huyu ana future na wewe, basi angalau at least mwache, asije kukuharibia ndoto zako kama ambavyo imekuwa kwa mwanadada Ruby, ambapo sasa hivi hata tuelewi anafanya kitu gani. Lakini pia hii imejirudia kwa mwanadada Gigy Money, ambapo sasa hivi pia tuone ngoma, tuone kazi zake za aina yoyote, na hii ni kutokana na misukosuko ya kimahusiano ambayo anayapitia mwanadada Gigy Money, ambaye ni bado msichana mdogo mwenye umri wa miaka kati ya 23 mpaka 24. Tayari ameshapitia misukosuko mingi na mikubwa sana, na hii inafanya kumvuta nyuma katika swala zima la muziki, na pengine huenda ikawa pia hii ni changamoto nyingine inayowakumba kina dada wanapoingia katika swala la muziki, maana unajua tena ukishazaa na mtu basi naona kuwa under control. Kwa hivyo kuna vitu vingine katika masuala ya sanaa huko vitakuwa vina lose. Sasa huenda pia kwa dada zetu ikawa hivi, kwa sababu hata juzi kati Gigy Money alishutumiwa na yule Mnigeria wake kwamba alikuwa akilala nje na nini, lakini anasahau kwamba Gigy ni mwanamuziki na kulala nje ni kitu cha kawaida sana. Sasa tusitegemee kama Gigy ataenda kuwa wa kimataifa kama atakuwa na wanaume wa design hii ambao wanamchunga katika kurudi usiku na nini, ili hali wanajua kabisa kwamba wanamuziki, wana maigizo na wasanii wengine ni lazima watumie muda wao mwingi katika kufanya kazi kuliko katika kukaa na familia zao. Kwa hivyo ukiwa na mahusiano kama ya Gigy bwana, huwezi kwenda mbali kama ambavyo Gigy mwenyewe amekuwa akistiki tu sehemu moja. Kwa hivyo tunachojaribu kuangalia hapa basi ni kujaribu kusolve ama kujaribu kutafuta njia ya kutatua hili tatizo linalowarudisha nyuma kina dada, kwa sababu kila siku inaonekana watoto wa kiume tu ndio wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava pamoja na muziki kwa ujumla hapa nchini, lakini at least kwenye filamu watoto wa kike wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu ya kasti zao kuwabeba, lakini kwa upande wa muziki kidogo wanaonekana kuyumba. Sasa huenda ikawa mahusiano pia Ni tatizo ama chanzo kingine. Kwa hiyo tunamuomba sana mwanadada Zuchu na yeye aangalie sana katika mahusiano ambayo anataka kuyaingia, kwa sababu juzi siku za hivi kati amekaririwa pia akisema kwamba yeye yuko single, hana mahusiano ya aina yoyote. Sasa we never know yuko single kweli au labda anaongea tu, hatujui hapo, ila kama kweli yuko single tunaomba atafute mtu sahihi ambaye ataweza kubeba shida zake, ataweza kumbeba Zuchu kama Zuchu, mwanamuziki kama mwanamuziki. Tuendelee kumsapoti mwanadada Zuchu ili aweze kufikia mbali zaidi, afikie malengo yake, lakini pia aweze kuipeperusha bendera yetu hii ya Tanzania huko katika anga za kimataifa. Na hii ni Mbengo TV, unatakiwa usubscribe hapo bana, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram. Mimi napatikana huko kama angel__v, lakini pia tunapatikana kama Mbengo TV. So till next time, bye bye.